Cheni ndo kaweka na chini. Yaani mtaangukia madishi ya watu eh.
Bali kidogo.
Hebu.
Jamani.
Your host, the amazing, the king of interviews. Muda huu hapa sasa hivi mkurugenzi kutoka Wasafi Media, kutoka Wasafi Bet na msanii nyota Diamond Platnumz anaingia ambayo inaenda kuandikwa leo, na hatujafahamu hasa ni kitu gani ambacho leo hii kinaenda kuzungumzwa hapa. Bila shaka muda si mrefu tutaenda kufahamu. So Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na Mkubwa Fella wanasalimiana na meza kuu, muda ambao ndo tukio ambalo linaendelea sasa hivi hapa. Na hapa mbele pana watu mashuhuri haswa, pana watu wazito haswa. Mtawafahamu mmoja baada ya mwingine, na pia mtafahamu kwa nini wako hapa, na mtafahamu leo hii kitu gani ambacho kimetukutanisha hapa. Wengi tu mnaona bingwa la mtaa, wengi pia mnaona meza kuu imependeza sana, wengi pia mnaona kama ambavyo jana pia tulipata taarifa itafanyika press kubwa, mkutano na waandishi wa habari. Basi bila shaka kuna kitu kikubwa, kuna kitu maalum ambacho kimetufanya tukutane hapa. Karibuni sana pia waandishi wa habari kutoka media mbalimbali, kutoka media tofauti, na bila shaka tutaenda kufahamu kitu ambacho kimetuleta hapa muda si mrefu. Tupo live kupitia Wasafi TV, Africa is watching, lakini pia tupo live kupitia mitandao yetu ya kijamii yote, na vile vile tupo live kupitia YouTube Wasafi Media. So tutakuwa tukienda kama ambavyo ratiba itakuwa ikituelekeza, na hii meza kuu kwa jinsi ambavyo mnaiona hapa imependeza hasa, ina watu wazito hasa, ina watu mashuhuri hasa, na leo hii kuna historia kubwa bila shaka inaenda kuwekwa. So nataka niamini media zote mko standby, mko tayari, tunaweza tukaanza na ratiba yetu moja kwa moja bila shaka, si ndio? Bila shaka, aha, napata maelekezo hapa, watu ambao wamesimama hapa mbele kidogo wanaweza wakashuka ili na wale wa nyuma kule waweze kuona na taarifa iweze kufika. Nadhani kuna maelekezo mengine tofauti na hayo, tuanze na ratiba yetu moja kwa moja. Bila shaka tuko vizuri, bila shaka tuko sawa, na ratiba itakuwa inatuongoza kulingana na vile ambavyo inapendekeza, lakini pia ni kwamba tukio la leo ni tukio la kipekee sana, tukio adimu sana, tukio kubwa. Na tukianza kwa ratiba yetu inavyotuelekeza, bila shaka nitaomba nimkaribishe mkurugenzi wa Wasafi Media, mkurugenzi wa Wasafi Bet, lakini pia ni msanii nyota Diamond Platnumz kutufungulia shughuli yetu. Karibu sana.
Shukuru sana. Habari za mchana mabibi na mabwana.
H Baba alinipokea Mwanza, mimi nilimpokea Dar es Salaam. H Baba ni mtu ambaye kwa 100% kwa sasa hivi kazi anayoifanya inaniridhisha, na nimemwambia Diamond kwamba sasa mimi ile nafasi yangu ya juu zaidi nafikia kwenda hii ya chini, H Baba atadhibiti utitiri wote. Kwa nguvu alizonazo H Baba, utitiri ataudhibiti. Lengo ni kudhibiti mbwarara zisimsogelee tajiri, zuia mbwarara. Sasa kazi H Baba, njoo mdogo wangu. Ni kaka yangu, ni mdogo wangu kwa sababu namzidi fedha, amekuwa lakini ni kaka yangu. Baba, dhibiti mbwarara zisimsogelee nani? Kwa tajiri. Na tegemeeni new song Baba Levo na H Baba tunachapa vile vile otro muzungu pampa pampa muzungu ka ka onana muzungu kenge ke. Yala yala ya habibi yala. Assalamu alaikum wa Tanzania. Naitwa babake na Levo, mtu pekee ambaye sikusoma elimu yoyote, lakini elimu ya kuzaliwa unaijua vizuri ni Mwambwamwe.
Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru meza kuu, imetukuka.
Imeshiba, tunakwenda kuwafungulia vijana fursa. Ila nikwambie tu mkurugenzi wa Wasafi Bet, Bwana Diamond, mimi napenda kukuita Mwambino. Zuchu, Zuchu simama kidogo watu kuone. Nakuomba kwa heshima yangu shemeji, simama. Zuchu, nikwambie, mimi kwetu Kazuramimba wasichana walikuwa waamini masuala ya mpira. Hawaamini kabisa, lakini wanaamini kwenye muziki. Wanamuona Zuchu anakwenda anarendemka. Baada ya siku ya kwanza Zuchu kuanza kujihusisha na mpira, nimekuwa unanitesa mimi Kazuramimba. Sasa naanza kutuma zile 2000, 5000, 2000, 5000, 2000, 5000. Kaa, nimekuruhusu kae. Kwa hiyo nikwambie tu Zuchu, umerudisha vizazi vya watoto wa kike kushiriki kwenye masuala ya mpira. Kwa sababu makofi kwake. Tunapozungumzia kizazi cha kidigitali cha watoto wa kike, maisha ya kina Zuchu sio wengine washapita washazeeka. Maisha ya jamani, teknolojia inasema ukweli. Mtoto wa kike leo, mtoto wangu Marichui akimwona Zuchu kashika mpira, kesho atadai mpira. Uongo kweli? Kizazi kimebadilika. Mimi nikupongeze Zuchu, umefanya watoto wa kike sasa hivi wanapenda mpira. Diamond, shemeji yako Alice the Cute, mke wangu mpendwa, nikaa nakaa naye naangalia mpira, sitoki siku hizi. Anakwambia tuangalie umeweka wapi. Nimwambia Wasafi Bet kuna odds tamu. Na wiki iliyopita nilikupuna. Nilikupuna ela akachukua mke wangu. Hilo ndio tatizo langu. Lakini nikupongeze tu unachokifanya, tunakwenda na bingwa la mtaa. Unajua tunaweza tukasema tunajitangaza Wasafi Bet, lakini tunakwenda kufungua fursa za mtu mmoja mmoja. Mmemsikia hapa bosi wangu Shaffih Dauda akizungumza namna Ndondo Cup ilivyowatoa watu. Lakini kupitia hili bingwa la mtaa tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji. Tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji ambavyo vitawapatia fursa vijana wetu. Kama ulikuwa hujui, mimi ni mfuasi mzuri sana wa wakati bosi wangu Shafii anasema kuhusu Edo Kumwembe kuwa alikutana huko, mimi Edo Kumwembe nilianza kumfuatilia nipo Kazuramimba Kigoma Facebook. Nilikuwa namfahamu, namfuatilia na kwenda kwa mpaka nakuja Dar es Salaam. Kuna siku tulikaa sehemu zetu mzito ule. Zungumza mengi. Kwa hiyo niwaambie, tunapokuja mikoa mitatu ambatana na ujua mpira. Lakini mbali ya watu wadau wa mpira tupo. Kuta mimi hapa. Amkatai, mnakataa nini? Mimi nishakuwa mhamasishaji. Yaani kuna kitu hamtaki kupinga. Nilikuwa afisa mhamasishaji wa timu kubwa hapa. Nani anabisha waandishi? Nani anabisha? Kawaida yake usipate naye apate kule. Anaomba aandike, maana CV yake inapwaya. Kwa hiyo niwahakikishie kuwa sisi wadau wa mpira tunajua nini tunakwenda kufanya kwenye soka. Lakini nini tunakwenda mazingira. Jamaa, kupitia wote kuna muda, lakini kupitia kubeti ndio tunapata mipunga. Na odds za Wasafi Bet zina utofauti. Mnyonge mnyongeni haki yake. Mwambino kwenye odds umetuheshimisha. Nisikufiche, umetuheshimisha. Na niwaambie tu, hii ni ombi kwa Mheshimiwa Diamond, tukifika Dar es Salaam, ameniambia pesa zitaongezeka, sijui zitaongezeka, vitu vingi vitaongezeka. Lakini mbali ya kuongezeka, tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekuambia hapa, mbali ya kushinda mkeka wako, lakini ukiondoka na hashtag chini, ukiondoka na hashtag huachi mnyonge. Sasa ile sisi tutaivaa, kwa sababu najua hapa kutakuwa na mapua, kutakuwa na huyu mwingine hajulikani anatokea Mwanza, anatokea wapi, lakini wote nitawaongoza mimi namna gani tutaangalia hashtag iliyoenda viral, hashtag yenye comment nyingi, namna gani tuta-add kitu juu yako. Mbali ya Wasafi Bet itakutoa, lakini sisi tutakutazama tunakuvalue vipi. Jamani, mnataka nini Watanzania? Nauliza, mnataka nini? Mwambino anatuheshimisha kupitia Wasafi Bet, anatuheshimisha. Nani asijua? Mwisho kabisa niseme asante. Kuna watu walikuwa wananiombea ubalozi uishe, mmeula wachuja.
Mheshimiwa, umemsikia kabisa akazungumza, nitaendelea kuwa balozi mpaka kiama kifike. Na mimi nakuhakikishia nitaendelea kupiga kelele na kuinyenyekea Wasafi Bet ili kuendeleza burudani, lakini kuwaongezea vipato vijana wenzetu. Tujitokeze tarehe 23 kuhesabiwa, lakini namna nyingine pia jiji letu la Dar es Salaam kwenye usafi tujishike. Nimekuwa namkonyeza pale bosi wangu, mwambie nimekwambia hapo kuwa tutakapokuja Dar es Salaam basi pia sisi kama wadau mabalozi wa Wasafi Bet tutashiriki usafi katika sehemu zote ambazo mechi zitakuwa zinachezwa. Kila mtaa ambao mambo yatakuwa yanatendeka tutakuwa tunashiriki swala la usafi. Tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, tunamuunga mkono rais wetu. Jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa safi. Amos Gabriel Makalla, tuko na wewe. Sisi kama Wasafi Bet hatutakuacha kinyonge. Makofi kwangu tafadhali. Asante. Nipe uzi. Ngoja anikabidhi picha muhimu. Ile ya mwaka jana ilienda mbali sana.
Yes. Hili ni bingwa la mtaa na Wasafi Bet. Inaonekana vizuri hapo mbele, si ndio eh? Uzi umekaa mahala pake. Yes, bado tupo na mabalozi mbali.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hamis Ramadhan. Hechi baba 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 baba. Hii ndio slogan kubwa kuliko slogan zingine za watu wengine. Nadhani wote mmeona kilichotokea na kinachoendelea. H Baba kuwepo hapo hapa, kuna watu hawakupenda hata niwepo hapa. Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Diamond Platnumz Simba kwa kuniamini, kwa sababu wengi mnajua na mnafahamu mbishi alikuwa H Baba tu, Mwijaku sio mbishi wala ana ubishi huo. Juzi kaanza kuulizia eti anaulizia kadi ya ndege. Hivi wewe kweli uko sawa? Na kikubwa mmeshuhudia wenyewe, mmeona mimi nimekaa hapa pembeni, niko na madada Zuchu ambaye ni shemeji yangu. Ni sawa. Lakini kuna kauli watu wengi wanapenda kusema kwamba fulani ni chawa, ni chawa, ni chawa, ni chawa. Lakini nyinyi angalieni H Baba alikuwa amekaa wapi? Afu angalie wenyewe wamekaa wapi. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo wale ndugu zangu kujifanisha na H Baba ni ngumu. Kidogo tamtoa Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuimba mziki. Lakini yule mwingine kwanza ni kuombe kitu kimoja Bwana Mwijaku. Nikutake kwanza umtake radhi Bwana Simba. Umekuja kusema hapa habari za Mwambino. Hapa hakuna habari za Mwambino. Hapa ni Wasafi Bet na Diamond Platnumz Simba. Tajiri. Boss. Sasa unakuja hapo unaanza kutuletea habari za Mwambino hapa nani? Hapa kuna Diamond Platnumz Simba ndio jina lake kubwa. Usitubadilishie jina bwana. Usituharibie jina. Au majina yako ya waganga hatuyataki. Kama umepewa maelekezo na mganga ifikie leo ndio mwisho. Diamond hawezi kushuka mpaka Mungu akipenda. Kwa niaba ya wanamwanza, mimi ni Msukuma natokea Mwanza, nasema kuwepo kwenye hii familia ya Wasafi Bet kwangu mimi, nasema atakayekuja kunitoa hapa sijui nani, kwa sababu mimi ndo nafanya mpango wa kumtoa Mwijaku kabisa. Mimi ndio Mr. Bingwa la Mtaa. Mimi ndio Mr. Bingwa la Mtaa. Sasa wote mmechelewa. Mimi ndio Mr. Bingwa la Mtaa. Kwa hiyo Wasafi Bet bingwa la mtaa. Mimi ndio Mr. sasa H Baba bingwa la mtaa. Na mengi ya kuzungumza, lakini leo sio Sio siku yangu ya kuzungumza sana. Nataka nishukuru uongozi mzima wa WCB. Pili, tukija kuzungumzia kuhusu Wasafi Bet, sasa nataka niambie kitu kimoja sasa kizuri sana. H Baba bana, mpaka kuingia Wasafi Bet nimetumia njia kubwa sana. Kwanza narudia kwa kusema, narudia na leo mbele yenu, sababu lile tukio tulifanyia Mwanza, tulifanyia Dar. Diamond Platnumz, Simba Nasibu, naomba unisamehe ndugu yako. Mwanaume unatakiwa ujifunze kuomba msamaha, sio kuomba msamaha kwa wanawake tu. Nataka niwaambie hicho kitu. Kuna watu wamezoea kuomba msamaha kwa wanawake tu, lakini mwanaume mwenzie ana time naye, anakaza. Mi kikubwa ni kwamba safari yetu inaanzia Mbeya. Moja kwa moja Mbeya. Tarehe 27 atakuwa Mbeya na Wasafi Bet kule. Sasa ndo mtamjua H Baba ni nani. Hakuna cha Baba Levo, hakuna cha Mwijaku. Alafu mimi ni tofauti sana. Hivi hamjagundua? Ukimwona Baba Levo na Mwijaku unahisi kama watu wanaongea sana, lakini H Baba ukimwona sio mwongeaji. Sogeza mic ndio utamjua H Baba. Wewe sogeza mic ndio utamjua H Baba. Tumepishana. Hali ya Baba Levo mimi naijua, nimembeba sana Baba Levo mimi, anajua. Mwijaku nimembeba sana wakati anatoka Kigoma kaja THT, mimi ndio nimempokea. Mimi nachotaka tu kusema Mwijaku, Baba Levo, sisi wote hapa sasa hivi maisha yetu yanaenda, tunakula, tunaishi, familia zetu zinakula, zinaishi, ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema tu ni kwamba tukutane Mbeya, tukutane Morogoro, tukutane Dar es Salaam. Mr. Bingwa la mtaa H baba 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 kupitia Wasafi Bet. Tuko pamoja sana. Simba, Dangote, Platnumz. Hatari. Achana ule.
Ameshajipa kuwa yeye ni Mr. Bingwa la mtaa na ameeleza hapa kwamba hakuna Mwijaku, hakuna Baba Levo.